Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar imesema jumla ya shilingi bilioni 58 zilizotarajiwa kutumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 51.78 kutoka Bububu hadi Mkokotoni na Fuoni hadi Kiyombeni tayari zimeshatengwa. Alisa anaarifu zaidi.
Shughuli ya ujenzi wa barabara kutoka Mili 8 Bububu hadi Mkokotoni inaendelea, ambapo kazi hiyo ilitakiwa kuanza mapema mwaka huu, lakini kuchelewa kufika kwa baadhi ya mitambo kumemfanya mkandarasi kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation kuchelewa kuanza kwa kazi hiyo. Licha ya changamoto hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi anaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali ili kuharakisha ujenzi huo.
Wamenipa sababu zao, wamenipa ripoti zao, nimeziangalia. Pale ambapo sisi tunaweza kuwasaidia tutawasaidia. Kuna mambo mengi, kwa mfano wanapoleta vyombo vyao, namna ya kuviteremsha, mambo ya vibali, mambo ya ushuru na mambo mengine tunafanya. Lakini kama hajatuambia, sisi tunamwangalia yeye mwenyewe anafanya nini kwa mujibu wa mkataba. Sababu si kama tunamfundisha kujenga, yeye ni fundi. Kwa hivyo tunamwangalia anapokuwa na haja na sisi, anakuja kwetu, tunalifuatilia.
Kwa upande wake, afisa wa mamlaka ya maji wilaya ya Kaskazini A Masudi Salim Abdi amesema wanaendelea kurekebisha miundombinu ya maji iliyoathiriwa na ujenzi huo.
Kufuatia ujenzi wa barabara, kuna baadhi ya changamoto zinazojitokeza kama ambavyo hali ilivyoonekana hivi, lakini kwa upande wa mamlaka ya maji tu hatua ambazo tunaendelea nazo ni kurejesha huduma, wananchi waendelee kupata huduma. Lakini aidha kwa upande wa kilomita 5 zilizoathirika tayari tumeshalaza bomba mpya, na hatua iliyobakia sasa hivi ni kufanya flashing, kusafisha bomba. Baada ya hapo tutaweka matawi ya stand pipe kwa kuwasaidia wananchi ili waendelee kunufaika na huduma za awali.
Nao baadhi ya wananchi wamesema ujenzi wa barabara hiyo utawasaidia katika shughuli zao za kila siku licha ya changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza katika kipindi hiki cha ujenzi.
Ni moja ya maendeleo yetu, kwa sababu kama ingalikuwa haikutanguliwa tungalalamika, ingekuwa kuna malalamiko. Maana sasa magari yamekuwa mengi, kila siku zikienda magari yanaongezeka tu.
Serikali tuangalie tu kwamba njia ndio inapita na matengenezo ni makubwa. Kwa hali hiyo watu angalie vizuri.
Nyuma yangu ni magari yanayotumika katika ujenzi wa barabara ya Bububu Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 31. Mkandarasi anayejenga barabara hii ni kampuni ya CCECC kutoka China. Kutoka Kandwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Ali Isa, Azam News.